Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, hii hapa ni habari kuhusiana na Harmonize. Kama unakumbuka mwaka jana Harmonize ulikuwa ni mwezi wa wapenda nao, ilikuwa ni Februari 14 ambapo tulishuhudia bango kubwa sana ambalo kwa namna moja ama nyingine Harmonize aliweza kumweka Kajala na aliweza kuandika maneno kwamba yeye pamoja na Kajala ni wapenda nao. Katika bango lile kama unakumbuka vizuri, Harmonize aliweza kuliweka na tunaona andika lovers huku akiwa amembusu Kajala. Sasa kumekucha, Harmonize ameweka bango linalosomeka single again. Maana yake ni kwamba Harmonize hamuhitaji tena Kajala. Sasa bwana ameweza kuandika bango hilo kupitia kuweza kuweka bango hilo pale Dar es Salaam. Inaonekana katika bango lile lile ambalo aliweza kuliweka pale Mataa, au sio bwana? Sasa kama unavyojua watu huwa hatushindwi kitu, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba Harmonize pengine anajaribu kuweka mambo sawa, na inawezekana kabisa kwamba watu wengi wanatamani kujua kitu gani ambacho kimeweza kutokea mpaka ikawa hivyo. Sasa ameandika hivi huyu mwanahabari akasema kwamba Harmonize ameweka bango linalosomeka single again, maanake yeye sasa hivi ni single na wala hayuko katika mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuzua mtafaruku sana. Rushaina akaandika kwamba kwa hiyo anajiuza kwamba kwa hiyo anajiuza. Mwingine sema hata mimi naona hivyo. Mwingine sema we mbona unajiuza Dubai hatusemi kitu. Mwingine sema kwamba umeanza kuvuka mipaka. Haya, mwingine sema hapo angeka cover ya album yake iliyopoteza mvuto, yeye kaweka uzinzi mbele. Haya, mwingine anasema kwamba yatapita hazishiriki huko mjini YouTube, hata uvai chupi mzungu poli wewe. Haya bwana. Mwingine sema mashabiki wa Makonde mwaka huu mmekula hasara, mwenzie anatoa migomo mikali, yeye anajiweka kwenye bango. Haya, mwingine anasema kwamba Makonde bwana sema mimi napenda mambo yake. Ehe, akisema napenda mambo ya Makonde. Mwingine akaja akasema yani sasa hivi msanii asipotoa nyimbo anafanya lolote mtamuelewa tu. Huyu sio yeye hapo. Anawaza kiki tu, hajui Mondi kashika kijiji. Amesema true definition of losing focus. Kwamba ame lose focus. Wengine wanatoa migoma mikali kama yatapita Zuena. Anasema huyu kijana kwa sasa akamatwe. Mbinu za kivita, how do you call Haya, mwingine mbona nimepita hapo hamna. Mimi nilijua tu ndo. Haya, mwambie bado tupo busy na Zuena. Mashabiki wa Diamond wameonekana kumvaa Harmonize kwamba natulie, hana jipya. Mwingine akasema kwamba nikisema majani ni mabaya mnakataa, ona sasa. Da, akapima akili huyu, ila hichi kiumbe kinajua kucheza na majira, majira haki. Amesema huyu hana akili, yote haya akayataka Zamaradi kwa kuna idea ya mabango. Anataka kiki tu, hana mpya. Mwingine sema huu wimbo anaupromote, kaona Zuena na trend kajiweka bango na yeye ya trendi. Mwingine huyu mwanaume kuisha. Wengi wamekuwa wakimponda sana sana. Ehe, unasema kuna shida sana ya sio bure. Hilo ni rudubwana la muziki linakuja hapo. Harmonize kweli majani sio chai. Si bora angenipa hii mimi hizo hela. Haya, msema huyu dogo ni chizi na kichana. Nadhani muda si mrefu atapata. Haya. Mwingine sema huyu hanaga style nyingine za kiki kama sio mambo ya mahusiano. Haya, mwingine anasema kwamba hilo bango kavaa chupi na kuja kulipa nikapime chuma chakavu. Kuliiba, nataka kuliiba aende kauze chuma chakavu. Haya, mwingine anasema kwamba Harmonize hatari sana. Tuheshimiane, na kaje mabukta kwenye billboard. Ehe, huyu mwamba naye mapenzi yanamzingua sana. Manake anazinguliwa sana na mapenzi. Mwingine anasema kwamba mji mzito huu haiwezi kutrend hiyo. Hata hilo litapita akishampata Zuena. Mapenzi yanamtesa Harmonize, siri yake tu tulisoma Cuba ndio tunajua kwamba mapenzi yanamzingua sana. Kwa hiyo hili bango bwana single again ni kitu ambacho Harmonize aliweza kukiposti kukiweka katika billboard pale Jijini Dar es Salaam. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa.